Nayo Yesu anakutenganisha nayo. Yesu anakutenganisha nayo. Hebu sema nakataa, sema nakataa. Riapasakata. Unakataa nini? Unakataa nini? Yesu anasema unakataa nini? Wengine wanakataa kuumwa kifua, wengine wanakataa maana wamekunywa dawa vya kutosha, wengine wanakataa kutumikishwa na mapepo, wengine wanakataa kuwa masikini, wengine wanakataa kuwa watumwa wa dhambi, wengine wanakataa shekariabosaka. Unapokataa Yesu anaiamuru ya roho itoke ndani yako. Unapokataa Yesu anaiamuru ya roho itoke ndani yako. Anaiamuru ya roho itoke ndani yako. Anaiamuru ya roho itoke ndani yako. Itoke ndani yako. Jesus. Sabana magamba sokota. Liamandaba posengari maga. Lindo samini kamba sando. Payadonda isindi bilisa. Ria mangama tambaria basuki. Mwachilie huyo binti. Lindo raba sukuta. Mwachilie huyo mama. Ria mondoko takata. Wewe kansa, toka kwenye mishipa ya huyo mtu. Wewe uvimbe, pasuka, yeyuka, potea katika jina la Yesu. Wewe sikosei na kusemesha kwa jina la Yesu. Achia huyu mtu. Riakandoroboshaka. Magonjwa ya figo, na ruhusu uponyaji kwenye figo yako. Magonjwa ya kansa, na ruhusu uponyaji kwenye mwili wako. Magonjwa HIV, na ruhusu uponyaji kwa damu ya Yesu. Riabasakando. Vidonda vya tumbo, na ruhusu uponyaji kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya miguu, na ruhusu uponyaji kwa damu ya Yesu. Na ruhusu uponyaji kwa damu ya Yesu. Na ruhusu uponyaji, na ruhusu uponyaji, na ruhusu uponyaji kwenye miili yetu. Na ruhusu uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Sia pataya ria mandabaka liko sokota. Watu wote kamata ardhi, kamata ardhi chini. Tunataka tukafumue maroho ambayo yako nyumbani kwetu. Kuna watu wengine mkitoka nyumba, mkiwa kanisani mnakuwa mko sawa. Shika ardhi wewe. Shinda raba sunda libikaya monda lisaya. Linda raba sunda raba buntaya. Utaiona hiyo nguvu inatendeka kule nyumbani leo. Shikorobo shaka. Sema Bwana Yesu, wewe unamiliki. Ninakuomba sasa umiliki ardhi yetu. Kila roho ambazo zilikuwa zinatawala kwenye ardhi ya nyumbani kwetu, roho chafu, roho chafu zinazotembea kwenye ardhi ya kwao na baba yangu na mama yangu, roho chafu zilizopo pale ninapoishi, roho chafu zilizopo pale kazini, roho chafu zilizopo kwenye biashara yangu, ninavyokamata ardhi hii nasemesha na roho chafu zilizopo kwenye lile eneo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja leo kila madhabahu zinazotawala kwenye ile ardhi, kila madhabahu zinazotawala kwenye ile ardhi, madhabahu za uchawi, roho za uchawi, za uganga, za uzinzi, umasikini, magonjwa yaliyotoka kwenye ardhi ya nyumbani kwetu, magonjwa ya kurithi, roho ya mauti, mauti ya mwezi, miezi iliyopangiwa ya kwamba watu wafe nyumbani. Wewe ardhi, mikataba yote uliosainiwa na dhabihu zilizotolewa na wahenga, zilizotolewa na mababu zetu, zilizotolewa na nyumba yetu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema naachilia damu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Sema nitafanikiwa, sema nitafanikiwa, sema nitafanikiwa. Maana imeandikwa kila mahali ambapo Nyayo za miguu yangu zitakanyaga. Mungu amenipa kwa jina la Yesu. Roho zote chafu zinazoishi kwenye ardhi ninayekanyaga kwa damu ya Yesu ninaziharibu leo. Kwa jina la Yesu ninaziharibu leo. Kwa jina la Yesu ninaziharibu leo. Hebu omba chochote unachotaka kifanyike kwenye hiyo ardhi ya nyumbani kwenu. Umeshika ardhi hapa ni imani. Rimangarabotambariboshaka riamanamasanduroboshakariamanda. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba nchi yako itaolewa. Kwa hiyo kumbe ardhi inaweza kuolewa. Riamamamamamosakata. Naitamkia ardhi, naitamkia ardhi ya nyumbani.